Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Lamu zimehimizwa kuwashirikisha vijana wa kaunti hiyo kikamilifu katika miradi ya maendeleo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mamlaka ya bahari Rishad Amana, kushirikishwa kwa vijana kwenye miradi ya maendeleo kutatoa fursa kwa vijana kutoa maoni yao. Kamishna wa wadi ya Mkomani Philip Olo amesema kushirikishwa kwa vijana aidha katika miradi ya maendeleo kutasaidia kukabiliana na visa vya vijana kujiunga na makundi ya uhalifu.
Na ningeiomba the county of Lamu wawaweke hawa kipaumbele, wawe katika zile kamati za county za healthy, za mambo ya fisheries, mambo ya transport, security here and there, ili wawe experience. Kesho anaipigania kitu chochote awe tushawafundisha. Tusiwe wachoyo, tusiwe wachoyo. Ikiwa tuna waziri katika Ministry of Education Lamu, tuwe na one of the youth awemo katika kamati pale, kukiwa na mchango wote na wao wachangie.
Ili vijana wa Lamu waweze kufaidika ni mambo kama ile kuwaletea more sensitization meetings na pia kuidentify a few of them wenye niko kwa process ya kuidentify ambao nita present jina zao katika chama yetu kwa youth coordinator Madam Trufena Asembo, kwa sababu yeye ndio coordinator wetu wa ANC, na pia ataweza communicate nao, alafu tuone jinsi ambavyo tunaweza fanya mambo kama partnerships through the Lamu Youth Assembly.
And if possible, we should create a National Assembly of Youth so that if the politicians who are here cannot give us a voice, we should have a voice ourselves and voice our issues as a youth National Assembly. Because currently we have a National Youth Council, which is, it's there, but it's there by name. It's not functional. We don't feel it. So I think if every other county can replicate what Lamu Youth Assembly is doing, I think this country will go far insofar as youth issues are concerned.
Na pia ni muhimu, vijana ni muhimu haswa mambo ya usalama na mambo ya itikadi kali. Kwa hivyo tunaomba tuungane na shirika hii ya Oslo Center na shirika ama kikundi cha Lamu Youth Assembly, tutembelee vijana kila sehemu ya Lamu, tuhubiri amani, tuzungumze na wale ambao wako kwa hali ama wako kwa hatari ya kuwa kwa vikundi haramu kama kujiunga na vikundi kama Al-Shabaab na vikundi vingine.
Na kutoka Lamu twende Kiambu ambapo huku shule